Tunakuabudu Baba,
Tunakuabudu Mungu mtakatifu,
yeye ni mfalme
mfalme wa mataifa,
tunakuinua Baba,
tunakuinua
Mfalme
wa
mataifa yote, tunakuinua Baba, Mfalme
wa mataifa,
wewe ni Baba, twakupenda sana.
Mtakatifu,
Wewe ni Baba, twakusikiza. Nasema wewe ni Baba, twakuinua.
Mungu mtakatifu,
Wewe ni Baba,
Mungu mtakatifu,
nasema wewe ni Baba,
Mungu mtakatifu,
wewe ni Baba, twakuabudu wewe.
Mtakatifu,
Wewe ni Baba, wewe ni Baba,
Mungu mtakatifu.
Is none other than a daughter of excellence. Praise the Lord. A woman who God has used for many years. Praise the Lord. You hear what this woman speaks and put into practice, your life never remains the same. Amen. Hallelujah. So somebody is going to be blessed this morning, and that person is you. Amen. Hallelujah. Amen. Let's pray for the speaker. Father, we want to thank you for your word. Thank you for giving us your word. Father, we pray that your word be birthed in our hearts as your servant share the word this morning. We give you glory, honor, and adoration. In Jesus' name we have prayed. Amen. Now join me together as we put our hands together as our pastor. Mrs. Mulindi, please translate in Jesus' name.
Month is royalty, taken from 1 Peter chapter 2, verse 9.
Jambo kuu la mwezi huu ni ukuhani ambalo limetoka kwa kitabu cha Petero wa kwanza 2:9.
Under that theme, we are talking about the ministry of identification.
Na jinsi ya chini ya kipindi hicho tunajifunza siri ya kutambulika, ya kutambuliwa.
The mystery of identification.
Siri ya kutambuliwa.
Shall we pray?
Tuombe.
Father, we thank you for your presence here this morning.
Baba, tunakushukuru kwa uwepo wako asubuhi ya leo.
We ask you to quicken our spiritual eyes to see
Huisha roho zetu za kimacho tukaone,
and our understanding to freely give to us that which you have purposed for us this morning.
na utupe kile umekusudia kutupa asubuhi ya leo.
We thank you because you are here.
Tunakushukuru kwa sababu uko hapa.
And we give you praise, honor, and glory.
Tunakupa heshima na utukufu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Thank you, worship team.
Asante kikundi cha
The mystery of identification.
Na kwa hivyo tunazungumzia siri ya kutambuliwa.
Understanding your redemptive rights
Kutambua haki yako ya kutambuliwa
privileges you in the master, it is the master key of your life of influence.
na nafasi kuu ambayo uliyo nayo ambayo inashirikisha maisha yako yote.
The new birth is more than merely responding at the altar call.
Kuzaliwa upya ni zaidi ya ile kuitikia tu mwito kwa madhabahu.
Christianity is not a mere religion, it is life.
Ukristo sio tu dini bali ni maisha.
Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Yesu akasema, mimi ndimi njia, uzima na ukweli.
You need to understand your new status in Christ.
Unahitaji kujua nafasi yako mpya katika Kristo.
And you need to know the
Ukombozi.
In Psalms 103 verse 1 to 3,
Zaburi 103 mstari wa kwanza hadi 3.
the psalmist says, "Bless the Lord, O my soul, and all that is within me.
Mwana Zaburi amesema, sifu Bwana e nafsi yangu, na vyote vilivyo ndani yangu, ukalibariki jina lake takatifu.
Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
Bariki Bwana e moyo wangu, na usisahau faida zake zote.
He forgives all your iniquities.
Anasamehe dhambi zako zote, anaponya magonjwa yako yote,
He heals all your diseases. He redeems your soul from destruction.
anakomboa nafsi yako kwa uharibifu,
He crowns you with loving kindness
na anakupa taji ya ukarimu,
and satisfies your mouth with good things,
na anashibisha kinywa chako na vitu vizuri,
so that your youth is renewed like eagle."
ili ujana wako ukafanywe upya kama tai.
These are some of the benefits attached to your new life in Christ.
Hizi ndio faida zilizo katika maisha yako mapya na Kristo: msamaha wa dhambi, uponyaji wa kimwili, ukombozi, kushibishwa na kutumika.
Forgiveness of sin, physical healing, redemption, satisfaction, and youthfulness. Wow. Say wow.
Sema wow.
It is so important to know your benefits,
Ni muhimu sana ukatambue faida zako,
so that when you are short of any,
ili wakati unapungukiwa
you can go to your Heavenly Father with confidence
unamwendea Baba yako wa mbinguni na ujasiri, na unauliza kwa imani.
and ask in faith. Don't retire.
Usichoke,
Don't retire of going before God,
usichoke kwenda mbele za Mungu,
because the best is yet to come.
kwa sababu mema bado yanakuja.
Caleb was 84 years old,
Kalebu alikuwa miaka 84 na akamwambia Musa,
and he told Moses, he told Joshua, that Moses, the servant of God,
akamwambia Yoshua, Musa mtumishi wa Mungu
promised that I will inherit and take that mountain.
aliahidi ya kwamba nitaurithi na kuuchukua huo mlima,
And I am ready now to take it.
na sasa niko tayari kuuchukua.
At 84 years old, Caleb went to that mountain, which was full of giants, and fought them and won them,
Katika miaka 84 Caleb akaenda kwa mlima ule ambao ulikuwa umejaa majitu, na akapigana nao na akawashinda, na akachukua huo mlima.
and took the mountain. I am here to tell you, there is no retirement in God.
Niko hapa kukwambia hakuna kuchoka katika Mungu.
I said there is no retirement of God.
Hakuna kuchoka katika Mungu.
Psalms 92 verse 14
Zaburi 92:14
is one of my favorite verses.
ni mstari mmoja ni upendao sana.
It says we shall bear fruit in our old age.
Inasema tutazaa matunda hata katika uzee wetu.
We shall bear fruit in our old age.
Tutazaa matunda katika uzee wetu.
Some of you may wonder, that one doesn't look like a shosho.
Wengine mtashangaa. Mnashangaa kwa nini anakaa kama shosho.
There are shoshos here. Can I see your hand?
Kuna akina nyanya hapa, naweza kuona mikono yenu.
Amen. Look at them. They even sit in front.
Hebu watazame hata wamekaa mbele.
God bless you indeed.
Mungu awabariki zaidi.
You are going to continue to be fruitful.
Mtaendelea kuwa wenye kuzaa.
Your fruitfulness is now.
Uzao wenu ni sasa.
Your time is now.
Wakati wenu ni sasa.
Because as we always say, there is no retirement in God.
Jinsi sisi husema kila wakati, hakuna kuchoka katika Mungu.
This is one of our redemptive benefits.
Hii ni faida yetu moja ya ukombozi.
I want to declare to everybody who is listening this morning,
Ninatangazia
lasting life is only found in Jesus Christ.
maisha mema ambayo yanadumu yanapatikana katika Kristo Yesu.
He is the way, the truth, and the life.
Yeye ni njia, uzima na
He came to give life and life more abundantly.
alikuja kupeana uzima na uzima tele tele.
If you are born again,
Ikiwa umezaliwa tena,
you are born to reign.
wewe uko pale kutawala.
Did you hear me?
Ulinisikia?
With Christ and in all, it all begins in knowing Jesus.
Hayo yote yanaanza wakati unamjua Yesu.
You are born to,
Umezaliwa kutawala.
don't forget that.
Usisahau hiyo.
You are born to reign.
Umezaliwa kutawala.
Many born again Christians do not know their worth
Wakristo wengi ambao wamezaliwa tena hawajui umaana wao
of their redemptive ticket.
ya tiketi yao ya ukombozi.
You are carrying a redemptive ticket that has got many benefits.
Unabeba tikiti ya ukombozi ambayo imebeba faida nyingi.
If you buy a ticket to go to China,
Ikiwa utanunua tikiti kwenda Uchina,
That ticket has benefits.
tiketi hiyo ina faida.
It gives you a comfortable seat in the plane.
Inakupa kiti cha starehe kwenye ndege.
It gives you the right to be waited upon
Inakupa haki ya kungojewa
and be served as a king.
na kutumiwa kama mfalme.
It gives you the right to press the button and somebody comes running.
Inakupa haki ya kubonyeza kile kidude na mtu anakukimbilia.
And they ask you, what can we do, please?
Na wanakuuliza tunaweza kukufanyia nini?
All these plus much more benefits
Haya yote na faida zingine nyingi
are included in one ticket you buy to board the plane.
ziko zote katika tiketi hiyo umenunua kwenda kwenye ndege.
In the same way, once you give your life to Jesus,
Katika njia hiyo hiyo, wakati unapeana maisha yako kwa Yesu,
all these amazing benefits mentioned in Psalms 103
hizi faida zote za kushangaza zimetajwa katika Zaburi 103 na zingine nyingi zaidi
and many more are included in your salvation package.
ziko katika hundi lako la wokovu.
So don't starve to death.
Kwa hivyo usiteseke hadi kifo.
Your redemptive ticket covers everything you need
Tiketi yako ya ukombozi ina kila kitu ambacho unakihitaji
in this life and the life to come.
katika maisha haya na maisha yajayo.
It covers your victory in Jesus,
Ina ushindi wako katika Yesu,
your protection from evil, from all danger and harm.
ulinzi kutoka kwa maovu, kutoka katika hatari yoyote na uharibifu wowote.
It covers your peace that passes all understanding.
Ina amani yako ambayo inapita ufahamu wote.
It covers your health from sickness and disease.
Ina afya yako kutoka kwa magonjwa na maradhi.
It covers freedom from fear,
Ina uhuru kutoka kwa uoga,
from demonic operation, and from all the curses.
kutoka katika mashetani na hata laana zote.
When the Son of God sets you free,
Wakati mwana wa Mungu anakuweka huru, unakuwa huru kabisa.
you are free indeed. Can you shout a big amen?
Sema amina kubwa.
When you know your redemptive rights
Wakati unajua haki zako za ukombozi na faida zake,
and benefits, you will walk in victory the rest of your life.
utatembea katika ushindi maisha yako yote.
I said you will walk in victory the rest of your life.
Nimesema utatembea kwa ushindi maisha yako yote.
Even when I walk in the valley of the shadow of death,
Hata nikitembea katika bonde la mauti, sitaogopa uovu, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami.
I will fear no evil, because the Lord is with me. The shadow of a dog cannot bite.
Kivuli cha mbwa hakitaniuma.
The shadow of a tree cannot stop you from moving forward.
Kivuli cha mti hakitakufanya usisonge mbele.
I will fear no evil, because God has not given me the spirit of fear,
Sitaogopa uovu, kwa sababu Mungu hajanipa roho wa uoga,
but of power, love, and sound mind.
lakini wa nguvu na akili ambazo ni timilifu.
Jesus came on an everlasting mission.
Yesu alikuja kwa huduma ambao ni wa milele.
His mission was to restore us and give us the abundant life.
Huduma wake ilikuwa kutukomboa na kutupa maisha teletele.
That abundant life we lost in Adam.
Hayo maisha ambayo tuliyapoteza katika Adamu.
It is only in Jesus anyone can enter the covenant and enjoy the fullness of God's blessings.
Ni katika Yesu mmoja anaingia katika agano na kufurahia baraka za Mungu.
Through Christ, God once again re-established man
Kupitia kwa Kristo Mungu akamthibitisha tena mwanadamu
to his original purpose, to have dominion over all things.
katika kusudi lake la kwanza, kuwa na utawala juu ya vitu vyote.
Once again, we can live supernaturally on earth.
Mara tena tunaweza kuishi maisha ya kiungu hapa ulimwenguni.
This manifestation of supernatural life requires knowledge.
Kudhihirishwa kwa maisha haya yanahitaji maarifa.
You have to know what is yours before you can possess it.
Lazima ujue chako ni kipi kabla ya kukimiliki.
We have to know and understand the divine heritage we have in Christ
Lazima tujue na kufahamu urithi ambao tuko nao katika Kristo
before we can possess it.
kabla ya kuimiliki.
This will allow us to operate as God intended for us to operate.
Hii itatufanya tuenende jinsi Mungu alitaka tuenende.
Can I hear your amen?
Naweza kusikia amina yenu.
Are you awake?
Nyinyi mko macho.
Very good indeed.
Ni vyema kabisa.
In order for you to come to this level,
Ili wewe ufike katika kiwango hiki,
the first